Naitwa Jasmine Saidi. Mimi ni shujaa wa saratani ya matiti. Najiita shujaa kwa sababu nimepitia mengi wakati wa matibabu na kabla ya matibabu. Nitapenda kuzungumzia dalili ambazo nimezipitia ili ziweze kuwa faida pia kwa wenzangu. Ni kwa mara ya kwanza kabisa ni hii hali hii nilipata 2019, nilipata na kiuvimbe kidogo sana hapa kifuani ambacho kilikuwa kama kigorori. Sikuwahi yani nilipokiona sikuwaza haraka haraka kwamba kingekuwa ni saratani. Kwa kweli baada ya hapo sikutaka kukaa na hili jambo, nikatoka nikaenda moja kwa moja hospitali iliyokuwa karibu, nikamuelezea daktari kuhusu uvimbe huo, ameniambia ni uvimbe wa kawaida. Nikapewa dawa za kuyeyusha ule uvimbe ambayo ilikuwa dozi ya wiki 2. Nikatumia zile dawa, kwa kweli matokeo nikayapata, ule uvimbe ukapotea. Ule uvimbe ulivyopotea, nimekaa kama wiki kama 2, sikujua ni kitu gani kilinisukuma, nikajikuta nimeminya chuchu. Nilipominya chuchu nikaona maji maji ambayo yana rangi kama ya mafuta ya kula. Nayo pia haikunifurahisha, ila sikuripoti hospitali. Hadi siku ilivyozidi kwenda nikaendelea kufuatilia yale maji maji yanayotoka kwenye chuchu. Baada ya hapo yale maji yakawa yanabadilika, ikawa inatoka ni damu, sio yale maji maji ya rangi ile, ikawa ni damu. Kadri siku zilivyozidi kwenda ile damu ikawa inatoka ni nzito. Sema ukweli sikuwaza, nilivyotoa nikatoa taarifa nyumbani, mimi nakaa Kigamboni, nikatoa taarifa nani mkoani, wakanishauri ni kwamba kuna mtu anatibu hapo nyumbani kwa dawa za kienyeji. Kwa kweli likawa limenishawishi, nikamwambia mwenzangu kwamba bwana, nyumbani kuna mtu anatibu, kwa naomba unipatie nauli niweze kwenda kwa ajili ya matibabu. Akanambia hapana Jasmine, siwezi kutoa pesa yangu kwa ajili ya kwenda kufanya matibabu. Kama vipi, nenda hospitali, mimi nitasimama kwa kila kitu. Kwa kweli nikaona kama vile yani hana msaada na mimi. Sawa, nikachukua vihela vyangu nikatuma nyumbani, wakanitumia dawa zile kwenye basi. Nikaanza kutumia zile dawa, nimekunywa, nyingine nimepaka, lakini ile hali ikawa ndo inazidi, yani ikawa ndo inazidi. Basi baada ya hapo siku mwenzangu katoka kazini akaja akakaa, nikamwambia Jasmine, naomba ukae hapa. Akaniambia Jasmine, mimi naomba uende hospitali ili uweze kujua hili tatizo linasababishwa na kitu gani. Ananiambia, akaingia kwenye simu akagoogle, akaanza kuangalia dalili za saratani. Akaniambia Jasmine, kuna dalili ambazo naziona hapo unazo, lakini zinaashiria kama ni dalili za saratani, ila tunaomba Mwenyezi Mungu aepushe isije ikawa ni yenyewe, ila nakuomba uende hospitali ili waweze kuangalia kweli ni saratani au sio saratani. Sikio kaongea na mimi, kusema kweli likaniingia. Kesho yake nikatoka nikaenda Temeke. Temeke nimefika pale nimetoa ziwa, damu iliruka mpaka ukutani, mpaka manesi wenyewe waliogopa. Fika pale nikaandikiwa ultrasound, nikapiga ultrasound, wakaona kuna uvimbe mkubwa. Kweli nilikuwa nausikia huo uvimbe. Baada ya hapo nikawa nimeambiwa ni onane na daktari wa surgery, amenishauri ule uvimbe kuondolewa. Gharama alizoniambia kwa kweli zilikuwa kubwa, nikawa kwa kweli hiyo gharama siwezi kuimudu. Baada ya hapo nikarudi nyumbani nikakaa wiki 2, yani nikafikia sasa ile damu inayotoka ikawa ni karaha kwangu. Nilikuwa nikiinama damu zinadondoka usiku mpaka nilale nimevaa nguo ili kuzuia ile damu kuchafua. Baada ya hapo nikakaa wiki ya kwanza, ya pili, ile hali hapana, mbona inazidi? Katoka yani kuna mtu akanishauri nenda Ocean Road, mwingine akaniambia wewe Ocean Road hupawezi, ni sehemu ambayo ukifika pale unatakiwa ulale pale, huduma kuipata ni ngumu. Basi nikasema naenda, ngoja niende, hii huo ugumu nitapata huko huko. Kwa kweli nimefika hapa, nilipofika hapa nikakutana na manesi wakaniambia Ijumaa huduma kwa ni ngumu, nirudi Jumatatu. Basi Jumatatu nikarudi, nikaonana na daktari, daktari akanirudisha tena Temeke kwa ajili ya kipimo cha kinyama. Baada ya hapo Wamepima kile kipimo, majibu yakatoka. Yale majibu nilivyoletewa nyumbani, nikaangalia yale majibu, nikatamani kujua kilichomo ndani ile karatasi pale nilipokuwa nasubiria kuja kwa daktari aweze kunisomea majibu. Nikachukua simu nikapiga picha, nikaanza kuwatumia baadhi ya madaktari, wakanificha. Mmoja nikamwambia naomba uniambie kilichomo ndani ya nani nitakipokea. Basi akamekubali kuniambia, akaniambia Jasmine, una saratani, kwa kesho fika hospitali kwa ajili ya daktari. Basi nashukuru nikaa nimefika hapo na baada ya hapo yani nilivyosema kwa ujasiri kwamba nitalipokea, kwa kweli ilikuwa ni ngumu kwangu, sikulipokea kama nilivyokuwa nazungumza. Ni jambo ambalo lilileta taharuki kubwa ndani ya familia na mimi mwenyewe. Yani tulikuwa kama tumepata msiba. Kwani kwa kweli ilikuwa ni ngumu kulipokea, ni kitu ambacho kilileta changamoto sana. Baada ya hapo nikampigia simu mwenzangu nikamwambia bwana, nina 1 2 3. Akaja akaongea na mimi akaniambia Jasmine, haya nani ni maradhi kama maradhi mengine. Akaniambia kikubwa ingia kwenye matibabu. Akaniambia Jasmine, kwani titi ni kitu gani? Hata wakikwambia kuondoa wewe ondoa. Nikakaa nikawaza kama mwenzangu amelipokea hivyo, kwa nini na mimi nisingie kwenye matibabu? Baada ya hapo nikaja hapa nikasomewa majibu, daktari akaanza kuni kanseri, lakini tayari nikawa nimeshalikubali. Nikatibiwa hapo, nikasomewa majibu yangu, nikaingia kwenye matibabu, nikatumwa Muhimbili kwa ajili ya upasuaji. Nikafika pale nikaambiwa hili ziwa nilikuwa liondolewe kwa umri uliokuwa nao, inaweza ikasambaa kwa haraka, kwa ziwa nitakuwa liondolewe. Kusema kweli ilikuwa jipu lingine. Baada ya hapo nikaambiwa kukata tena titi. Nikasema kwa kweli hiyo ni ngumu. Basi nimefika pale, yani nikawa ni wa mawazo, lakini baadaye nikasema namwachia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya matibabu yanayoendelea. Nikaingia, nikaandikwa upasuaji, nikakatwa titi. Nilipokatwa titi nikatolewa Muhimbili, nikaitwa Ocean Road. Ocean Road nikaambiwa natakiwa kupata matibabu. Nikasema kuna matibabu tena? Nikajua matibabu ni ile operation. Kumbe kuna matibabu yanatakiwa kuendelea. Nilipofika kwa daktari, daktari akaniambia unatakiwa upate kemo 8, ukishamaliza kemo utapata na mionzi. Kanipa changamoto ambazo unaweza ukapitia unazopitia kwenye kemo. Akaniambia utanyonyoka nywele, kucha zitakuwa nyeusi. Nikasema ya Rabbi, na mtihani ni mzito. Lakini kusema kweli nilisimama. Nilikuwa nawaza nina mtoto mdogo, mimi ni mama, natakiwa nisimame kwa ajili ya yule mtoto ili niweze kusimama kwa ajili ya mtoto. Kwa kweli nilisimama, nikaingia kwenye matibabu. Kemo ya kwanza kwa kweli ilinichanganya. Nilikaa kama siku 3 nikarudishwa Ocean Road. Hali yangu ilikuwa kweli ilikuwa ni sio nzuri, nilikuwa natapika sana. Baada ya hapo nikapumzishwa, baadaye nikarudishwa nyumbani. Kemo ya pili hali ikawa ni mbaya kabisa. Mume wangu aliyekuwa ananishauri ananiambia Jasmine, fanya matibabu, akasema hapana, hili jambo siwezi kuliruhusu tena, hii tiba siwezi kuruhusu tena, ukiwekewa kemo ya tatu utakufa. Kwa kweli nilikuwa na hali mbaya. Baada ya wakaniambia Jasmine, ngoja tumsikize mgonjwa anasemaje. Familia iliita kikao kwa ajili ya hiyo tiba. Basi baada ya hapo wakasema Jasmine, tunakusikiliza wewe unasemaje? Nikamwambia mimi naomba mnirudishe hospitali. Nimerudishwa. Kwa kweli nimepambana. Katika kupambana kwangu kama hivi mnavyoniona, bila kumwambia mtu, sidhani kama kuna mtu anaweza akahisi kwamba mimi nimekatwa titi. Sidhani kama mtu anaweza akahisi kwamba Jasmine amewahi kuumwa saratani. Kwa kweli matokeo niliyoyapata ni mazuri. Kwa tiba hizi za hospitalini tusizikimbie. Unapopatwa na hilo tatizo, fika hospitali kwa ajili ya matibabu. Tukimbie tiba za kienyeji. Ni tiba mbaya sana, ni tiba ambayo inawasababisha wagonjwa wengi wanafika Ocean Road wakiwa wana hali mbaya, na tiba ya mionzi wanaiogopa kwa sababu mtu anakuja tayari ameshakuwa na hali mbaya, akishafikishwa kwenye tiba tayari mwili umeshachoka, tayari ameshafika stage 4, hawezi kufanya, yani yale matibabu hayawezi kuhimili kwenye ule mwili. Kwa hiyo ndio maana vifo vingi vya saratani vinakuja kwa sababu watu hawana elimu juu ya hili jambo, ni wanaogopa mionzi kwa sababu wanakuja wamechelewa. Ni tiba nzuri na imetuinua mpaka hapa tuliposimama, tunajiita mashujaa. Kwa hiyo natoa ushauri kwa Watanzania wenzangu, tujitokeze kwa ajili ya uchunguzi. Kinga ya huu ugonjwa ni kufanya uchunguzi wa mara kwa mara ili inapogundulika mapema iweze kutibika. Nawashukuru sana.
Mohamed Hassani, nilipata saratani ya titi mwaka 2013.
Tena nikiwa ni mjamzito, mimba miezi 8. Lakini kabla ya hapo kwanza alipata mama yangu mzazi, na ilikuwa amepata kauvimbe kadogo tu, lakini alivyokuja kulazwa Muhimbili watu wakawa wamempa maneno kwamba ukifanya hivi ukikatwa kansa itasambaa, ukikatwa ndio unakufa, ukikatwa. Kwa ile Jumanne yule mama alitoroka Muhimbili. Kwa alivyotoroka akaelekezwa kwamba aende Moshi Uchira. Akaenda akatumia dawa za Kiswahili huko nini, akakaa vizuri. Baada ya miaka 2 ziwa lilirudi likawa kama mtoto, yani analibeba, liko jeusi kama mkaa. Amekuja hapa Ocean Road wakamwambia kwamba hawawezi, yani ameenda Muhimbili wakamwambia hawawezi tena kumkata mpaka arudi aje Ocean Road kwanza kufanya chemotherapy. Kwa amefanya chemotherapy, kurudi Muhimbili tena mpaka anakuja Ocean Road kurudia, tayari iko stage 4. Kwa hiyo alifariki. Sasa baada ya hapo ndio mimi nina mimba miezi 8, naona tena ule uvimbe kwenye titi langu la kulia. Nikakimbia hospitali kwa sababu tayari nilikuwa nimeshangatwa na nyoka. Kwa hiyo nyasi ukinigusa tu ninashtuka. Kwa hiyo nimekuja nikaenda Muhimbili, naambia daktari, hebu paka titi langu sabuni. Nimeona ka uvimbe kanakimbia kimbia, huwezi kukaona mpaka upake sabuni. Akaniambia mimi nitakaona. Alivyocheki akaniambia, mama una saratani. Nikachanganyikiwa kwa sababu tayari nilikuwa nina mimba miezi 8. Lakini namshukuru Profesa Mahunda, nikaja hapa Ocean Road akaniambia, mama hiyo ni vita. Subiri uchungu uje ujifungue, alafu upambane na vita yako na inshallah utashinda. Na kweli nimeshinda kwa sababu nimejifungua, wamenifanyia operation ya mtoto tarehe 3, tarehe 25 wakanikata titi, nimetumia chemotherapy, nikawa nimemaliza mizunguko yangu yote 6, alhamdulillah. Na sasa nina mwaka wa 11 na mtoto nimemzaa yuko darasa la 6.
Hongera sana.
Kwa hiyo nashukuru. Sasa tu nataka kusema kwamba watu wasidanganyane kwamba kansa inatibika kwa Kiswahili. Ni lazima ufike Ocean Road, tiba zipo. Na kansa sio kufa. Kwa sababu mtu akishaambiwa una kansa, hata mimi ndugu zangu walikuwa wakitoka Tanga wakija wanasema, hey, yani tena tena mtoto Tanga afa leo huyu. Umeona? Sasa kansa sio ugonjwa kwamba ndo utakufa. Unaweza ukafata na malaria, sio kansa. Umeona? Kwa hiyo watu wakapime, yani watu wasiogope kupima. Na mwingine anakwambia mimi naogopa kupima. Hata mimi wakati mama amefariki alikuwa yupo mama mmoja naye ni survive, mama Kuzila. Alikuwa ananiambia nenda ukapime. Nikaona huyu mama mbona kama ananichuria. Umeona? Lakini kumbe ukipima na ukiwahi inakuwa ni nzuri zaidi. Yaani ukiwahi kansa inatibika. Kwa hiyo watu wasiogope kupima, tena wapime kwa wingi tena na tena na tena.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.